Limetushtua kidogo kwa sababu mama alikuwa ni mtu ambaye yuko busy sana na mambo yake, kwa mchakalikaji, anajishughulisha na kazi zake, unapita unakuta watoto wake hapo wanafua. Kwa ni mtu mcheshi, lakini tulipopata hizo habari sisi kama jirani zake ilitushtua na tumesikitika sana. Alikuja ndugu yake kwa taarifa ambazo tulizipata kwamba wanampigia simu inaita tu haipokelewi, mwisho wa siku ikawa haipatikani. Kwa hiyo akapigiwa akaambiwa tunaomba uende ukamwangalie dada nyumbani. Kwa hiyo yule ndugu yake alipokuja, basi alikuta mlango umeegeshwa. Kwa hiyo akausukuma akaingia. Alipoingia ndo akamkuta amelala tayari shafariki. Kwa hiyo akawa anatoka anapiga makelele alilia sana. Kwa hiyo ndo watu wakaanza kutoka, ni nini ni nini, akasema dadangu kwa ndani naona hayupo. Kwa ndo hizo issue za polisi zikaanza.
Wakati mwili unatolewa hapa, wewe ulikuwepo?
Ndio.
Mwili ulikuwa kwenye hali gani? Ulipoangalia, sababu nyinyi ni majirani wa karibu.
Sisi hatukuruhusiwa kuangalia mwili. Waliingia kule ni mapolisi, balozi, polisi na balozi ndo waliingia huko. Walivyotoa walikuwa wameufunika. Kwa hiyo sisi hatukuweza kuona, ila alikuwa umeharibika na pia alikuwa amevimba sana na pia ulikuwa unatoa harufu.
Naitwa Lydia Francis. Anaishi Sekei hapa na sijaishi muda mrefu sana. Kwa hiyo mama mimi simjui kwa kujuana naye, lakini najua kwa kumuona tu. Ukipita hapa namkuta anafua. Watoto wake wako wawili, watatu. Kuna mmoja ana miaka kama 13 hivi na mwingine ni mdogo mdogo, na mwingine mdogo kama miaka 6 au 5. Unakuta hapa wanafua, wanaosha vyombo jioni kutoka shule, wanafua vyombo vyao vya shule peke yao. Mama yuko katika kupambana mwenyewe huko. Polisi wakaja wakafanya uchunguzi wao kama lisaa zima wamekaa huko ndani wanamfanyia uchunguzi. Baadaye wakatoka wakasema wamemgeuza geuza, wamemwangalia, hawajaona majeraha yoyote na hawezi kumgeuza zaidi, maana amekaa muda mrefu, anaweza akafanya nini, akapasuka anapomgeuza geuza. Kwa hiyo wakamwacha, wakamfunikia kwa vipimo vingine walichukua na hivyo visu na vijiko ambavyo kwa wanatumia wanakula chakula. Basi wakamchukua, lakini ilikuwa hafai kuangalia. Walipomchukua tulienda kushuhudia hapo alipokuwa amelala hapo ndani hapo chini. Damu ilikuwa ni nyingi mno. Sio kama eti marehemu eti alianguka hapo chini akafariki damu ikatoka puani na masikioni, uongo. Ila takuwa alijeruhiwa. Kwa hiyo damu ilitoka kuanzia hapo sebuleni ikaenda mpaka huko chumbani. Wale watu wakawa wanafanya usafi, walifanya mpaka bali nusu lisaa zima, damu haiishi huko ndani. Kwa hiyo itakuwa aliumizwa na kisu, lakini hatujui kwamba aliyemuumiza ni nani, ni mume wake au ni watu wa kupita, sisi hatujui. Huko pale pale, maana wanavodai kwamba huyu mwanaume kupo waligombana, kila mtu akaenda kivyake. Kwa hiyo alipokuja hapa, yeye alikuja kama yeye peke yake huyu mwanamke. Kwa hiyo wakaongea wakarudiana tena kuja kumfuata mwanaume na akamfuata mwanamke hapa. Kwa hiyo ndio ikawa kila mmoja kwa ashakuwa na mahusiano yake mwenyewe. Kwa hiyo kuja kukuta kwamba mwenzangu kumbe yuko hivi na hivi na hivi, wivu hauchagui kwamba nitamkata shingo au tumboni au wapi. Hasira ikipanda mtu anaweza kufanya kitu tena yote. Kwa hiyo hatujui kwamba ilikuwa ni wivu au wana masuala yao mengine binafsi, sisi hatujui. Lakini kwa kweli hiyo damu tuliyoona sio ya kutoka tu yenyewe, ni kwamba ameuawa.
Mimi naitwa Wilfred Matayo Molel, ni balozi wa eneo hili.
Eneo gani?
Eneo hili la Emayian. Hii ni kitongoji cha Emayian, kijiji cha Naurei, kata ya Kiutu.
Kilichotokea hapa ni
Kilichotokea hapa jana, nilikuwa pale nyumbani kwangu nikaitwa na mwenye nyumba anaitwa John, lakini kilichotokea mle ndani. Hapo nimechukua hatua ya kuwatoa watu ambao walikuwa wamezagaa maeneo haya kuwaweka upande mmoja kwa usalama wa eneo hili. Baadaye tukapendekeza watu wawili ambao tumewaomba waende kutoa taarifa polisi. Wamekwenda polisi, wamekuja na polisi. Polisi tumewakabidhi kazi yao kwamba kuna kitu kama hiyo katika chumba kile. Kwa hiyo askari wakafanya kazi yao waliofanya mpaka saa mwisho. Tuliondoka Na mwili wa marehemu mpaka Mount Mary Hospital. Baada ya Mount Mary Hospital tukaenda mpaka mochwari. Tulipofika mochwari ndio walipokwenda kugundua kwamba mwili wa marehemu ulikuwa umejeruhiwa. Kuna alama tatu kwenye eneo la shingo kama alama ya kisu. Katika hizo sehemu imegundulika kwamba ndio labda sababu ya marehemu. Kwa hiyo ana sehemu mbili tatu, moja hapa kwenye koromeo hapa, moja hapa kwenye shingo na moja kwenye taya. Baada ya kutoka pale mochwari ndio tukaongozana mpaka kituo cha polisi Central kuandikisha maelezo yetu, mimi na mtendaji wa kata. Baada ya maelezo hapo ndio sasa wakarudi tena hapa, kwa sababu mara ya kwanza hawajagundua sababu ya marehemu. Sasa kule wameshagundua kwamba marehemu ameuawa. Ndio wamerudi hapa wakaamuru nyumba hiyo ifungwe mpaka hapo watakapoleta taarifa yao tena.
Okay.
Waligundua sababu nini?
Sababu ni kwamba mtu ameuawa.
Alikuwa anaishi na nani ndani?
Kwa kweli hatukumkuta mtu anaishi mle ndani. Sisi tumekuta mwili wa marehemu pale umevimba, umeharibika.
Siku ngapi? Ni unadaiwa kukaa siku ngapi?
Kwa kweli siwezi kujua, labda mwenye nyumba, lakini hata naye mwenye nyumba si rahisi, kwa sababu wao kilichosababisha wao jana kugundua ni ile harufu.
Lakini kwa
Wanasema kulikuwa kuna kisu na damu na nini humo ndani.
Kuna madamu. Sasa mtu ambaye amevimba si lazima hata mwili ucheue damu.
Kisu kilionekana.
Hapo ndani tulipoingia na askari polisi kule ndani, tulichokuta pale mezani, tumekuta sahani ya wali na vijiko viwili ndani ya hiyo sahani, ni kwamba wanaonyesha kwamba walikuwa wanakula. Alafu na kijiko kimoja kilikuwa pembeni mwa hiyo sahani ya chakula wali. Chini karibu na mwili wa marehemu kulikuwa na visu viwili, moja ambaye na mpini rangi kama njano njano kama kanga yule mama, na kisu kingine ni na mpini wake ni kama brown au pink.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.